Naam, karibu sana kwenye Black and White ya ZamaradiTV, channel namba 413 kwenye kingamuzi cha Azam, na mimi ni Stanislaus Lambert. Leo kwenye Black and White tunaye mhubiri wa muda mrefu ambaye amehudumu kwa takriban zaidi ya miaka 40 hivi hapa nchini Tanzania. Sasa hivi wanamuita Chifu Mwantembe, lakini jina ambalo wengi wamekuwa wakilifahamu tangu zamani ni Mzee wa Upako, Anthony Lusekelo. Na tumekuja hapa kanisani kwake Ubungo Kibangu kuchota busara, kupata maneno na kuweka wazi yale ambayo pengine yalikuwa kwenye kifungo. Tunashukuru kwa kutualika na kutukubalia kuja kuzungumza nawe Mzee wa Upako.
Asante bana, karibuni sana.
Asante sana. Tujaonana kitambo kidogo.
Mambo mengi, shughuli nyingi.
Sawa sawa. Hongera, tumeona pia umeongeza uboreshaji wa huduma, majengo, na nimekutana na vitu vipya hapa ikiwemo swala la media. Hongera sana kwa hatua hizi.
Nashukuru.
Sawa sawa.
Na pia hongera sana, umenenepa. Naona kazi zako kwenye mitandao, kazi zako ni nzuri.
Sawa sawa. Nashukuru sana mzee wangu. Sawa. Mara nyingi umekuwa ukisikika ukizungumza masuala ya kitaifa, lakini hivi karibuni kama mzee wa upako yupo kimya, hazungumzi sana masuala yahusuyo taifa. Ukimya huu unatokana na nini?
Sijajua. Sijui nilikuwa naongea sana.
Mara nyingi alikuwa akijitokeza kuzungumza masuala ya kitaifa mzee wa upako,
Nilikuwa naongea kwa sijajua sasa. Nilikuwa naongea kwa maana ya kutoa ufafanuzi.
kutoa ufafanuzi ama kuweka sawa watu wanapokosea na mambo mengine kama hayo.
Basi maana yake hamna la kukosea. Ndio sizungumze. Mambo yako sawa, ni watu zungumze.
Okay.
Hakuna cha kufafanua. Mambo yako brabra.
Sawa. Tukisalia hapo, kwa hiyo wewe kwa takribani miaka hii mitatu ya serikali hii ya awamu ya sita unaipimaje?
Na inafaa vizuri kutokana na mazingira ambayo imechukua nchi, kwamba ilikuwa ni ghafla. Unajua serikali imekuja ghafla kwa maana ya rais wa nchi, kwamba rais ambaye tulimpigia kura alikuwa John, lakini bahati mbaya au nzuri, mpango ya Mungu, John Mungu akamuita kwa makamu wake akawa rais. Alafu tukio ni mazingira yale kwamba John rais wetu marehemu aliyekuwa rais wetu hatukumuona akiugua. Kwa mfano mimi binafsi sikumuona akiugua. Yaani niliamka tu asubuhi nasikia rais amefariki. Ambaye tulikuwa naye jana tu, yani wiki mbili zimepita. Kwa hiyo nchi ilipata mshtuko mkubwa. Kwa maana kisaikolojia tukaandaliwa. Tofauti kama tulimuona Kambarage amekwenda kutibiwa Santana. Tulimuona rais wa awamu ya nne Mheshimiwa Jakaya alikwenda kutibiwa, baadaye tukajua anatibiwa, akarudi akatuambia alikuwa anaumwa. Lakini huyu ni kama vile kifo cha Sokoine. Tulikuwa na waziri mkuu asubuhi, jioni tukasikia waziri mkuu amefariki. Sasa isingekuwa Tanzania, matukio kama hayo yangetokea nchi zingine, lazima mngeyumba. Kwa miongoni mwa mambo ambayo naipongeza serikali ya awamu ya sita kwamba ilichukua nchi katika mazingira hayo na bado nchi imetulia hata sasa mwaka wa tatu karibu.
Sawa sawa.
Kwa hiyo hilo ni jambo kubwa ambalo serikali ya awamu ya sita imetenda kuituliza nchi.
Sawa sawa. Naam, umezungumzia, umekumbusha kidogo hali ilivyokuwa wakati hayati John Magufuli ameaga dunia. Wewe ulikuwa ni moja kati ya rafiki zake. Kuna wakati alikuja mpaka hapa kanisani kwako.
Pengine mara ya mwisho kuzungumza naye mlizungumza nini na hayati Magufuli?
Tulizungumza mara mwisho na Mheshimiwa Rais marehemu mwenda zake wakati wa kampeni. Wakati wa kampeni, sababu kwamba mchungaji, tuombee tu amani ya nchi, tulivu, ili kampeni ziishe kwa amani, isitokee vurugu na kadhalika. Na pia sababu kuna ile mambo ya kuwa kuna mambo ya kuona corona, shetani asitumie ufa huo kuyumbisha hizi kampeni. Aidha wagombea kufa kwenye kampeni, wagombea ubunge wa udiwani. Ndio mara ya mwisho. Na mara ya mwisho yeye alikuwa anagawa kuna kitu kwenye madini pale Nyerere House. Kwa watu wake wa itifaki waliniita kwa MZEE wa Upako uwepo pale. Kwa mimi ndio nilikuwa miongoni mwa watu ambao niliomba kwa niaba ya viongozi wa dini wote.
Ya viongozi wa dini.
Rais alifurahi kuniona na akanitaja.
Sawa sawa.
MZEE wa Upako yupo hapa kama kawaida yake. Kwa hiyo ndio ilikuwa siku yangu ya mwisho kukutana na John. Siku kutana tena ana kwa ana zaidi ya siku ile.
Sawa sawa. Umesema kwamba hatukuona wala kusikia rais akiumwa, lakini kulikuwa kuna tetesi Anthony mchungaji, za kwamba rais anaumwa, rais anaumwa, lakini viongozi wa serikali walikuwa wakikanusha hilo.
Nadhani zile tetesi zile ndio zimesaidia. Wale zile tetesi kwa sasa ndio najua umuhimu wa zile tetesi. Kwanza angalau zile zilikuwa zinasaidia kuandaa Watanzania. Angalau zile singe kuwepo, maumivu ya watu yangekuwa makubwa zaidi. Lakini angalau wale kwa sababu anaumwa kweli Nairobi, waongo hawa, waongo hawa. Sasa kwa kweli angalau zile hiyo mambo ya Mungu ni makubwa. Wakati tunasema kwa wapumbavu hawa wajinga, waongo hawa, waongo hawa. Zile zilisaidia angalau. Na pia ni utu wa Tanzania pia ulisaidia. Tanzania ni waelewa. Tanzania ni watu waelewa sana. Wanapenda amani yao.
Kwa ilikuwa ni kitu kibaya kukanusha pengine kitu ambacho kilikuwa ni kweli.
Na angekuelewa. Na kama sio Tanzania na angekuelewa. Na angekuelewa. Kwa Kenya pale, Rwanda, Uganda, kwa Burundi, kwa Kongo.
Kwa hiyo ilikuwa ni jambo baya kuficha ukweli.
Na angekuelewa. Hatujui ujue serikali ina siri nyingi.
Ndio.
Wenda walizani kusema rais anaumwa. Wanajua wao kwa nini watumie busara za kutokusema. Kwa pia ilikuwa ni jambo zuri. Ni jambo jema. Nadhani pia ilikuwa jambo pengine wangesema rais anaumwa. Unajua mambo ya nchi. Ukiwa nao. Nadhani wenyewe waliona wasiwaambie wananchi rais wenu anaumwa kwa nia njema. Lakini cha msingi kwamba mimi ninachozungumza kwamba miongoni mwa mambo makubwa ambayo serikali ya awamu ya sita imetenda ni mazingira yale ya kuingia madarakani. Ingekuwa watu wengine bila busara, nchi ingeyumba.
Sawa sawa.
Lakini serikali ya sita imefanya mambo makubwa. Cha kwanza, kuto kuiondoa nchi kwenye reli ambayo John aliweka. Nchi haijatoka kwenye reli kwa maana ya miradi ya maendeleo inaendelea. Mambo mengi ambayo John aliweka, yani serikali ya tano yanaendelea. Lakini kwa mimi nasema kwamba John alichukua nchi kutoka kwa Jakaya ikiwa haina udini, haina ukabila, haina ubaguzi. Hayo ndio msingi wa nchi yetu ambayo na serikali ya sita Samia amedumisha no ukabila, no udini, no ukanda, no vyama. Kitu ambacho hata serikali ya sita imeongezea angalau na yenyewe imeenda mbali kidogo, imeruhusu watu wazungumze kwa kiasi fulani.
Reconciliation.
Kwamba sasa wacha watu waseme. Na wenda hata John angekuwepo angeruhusu kwa sasa tunafika tumeelewana. Watu waseme. Lakini serikali ya sita ikasema hapana, watu waache wazungumze.
Sawa sawa.
Unaelewa? Watu sasa wanasema sasa hivi mikutano ya vyama haipo, wameshindwa wao, lakini serikali imetoa huru. Unaelewa bwana?
Kwa hiyo nasema serikali ya sita, unajua watu wanafikiri pengine imetenda maendeleo daraja, ile tu kuchukua nchi katika mazingira yale, fikiri. Afu bado nchi ina amani mpaka leo, ina utulivu mpaka leo, ina usalama mpaka leo. Ni jambo kubwa sana ambayo serikali ya awamu ya sita imetenda kuituliza nchi.
Sawa sawa.
Na mimi natoa hongera kwa rais serikali ya awamu ya sita, kongole, lakini pia kwa Watanzania kuendelea kuwa watulivu, kuwa na amani, kuwa wamoja. Zaidi ya yote tunaona watu wanachapa kazi kwa kiwango kikubwa, mawaziri wanachapa kazi, waziri mkuu anachapa kazi na kadhalika.
Sawa sawa. Asante sana Anthony Lusekelo, mchungaji. Wakati wa kipindi hiki tunachokizungumzia kwamba mambo yamefanyika kwenye serikali ya awamu ya sita na wewe umetoa pongezi zako, kumeibuka mijadala ya masuala kadhaa. Mojawapo ni swala la DP World ambalo limezungumzwa sana na mpaka viongozi wa dini baadhi yenu mlikuwa mkilizungumza. Mtazamo wako kwenye swala la DP World, wewe upo vipi?
Mheshimiwa, hapo ni kama unanikumbusha, unaweka pilipili kwenye kidonda. Mimi nilizungumza DP, nilitukanwa, nimekula asali. Wewe sio bwana, nilisema vibaya sana. Ndio kusikia. Ilikuwa kila nikiamka asubuhi mitandao yote imejaa MZEE wa Upako tu, MZEE wa Upako. Lakini wengine wasio walinitukana huko walionipongeza. Kama ambavyo mimi nilizungumza, nasema hata leo hivyo hivyo tu kwamba kwanza unajua tuaminiane. Tufike mahali tuaminiane. Na tuamini mifumo ya nchi ambayo tumeiweka sisi wenyewe. Tumeweka bunge, tumeweka serikali, mifumo yetu tumeweka bunge, serikali. Serikali ina wataalamu wake. Nani wa Tanzania? Lazima tuaminiane. Kama wenzenu ambao mmewapa zamana wanasema jambo ni jema, siseme tu haraka haraka baya baya baya. Hata wale ni Watanzania pia, kama nchi ikiingia kwenye matatizo na wao watakuwa, hiyo ndio muhimu, tuaminiane. Sasa katika mambo kama hayo kuna siasa ambapo watu wanapanga ndio udhaifu wa serikali hiyo DP World wataipiga tu ni madongo ili wapate kura za uchaguzi mwakani za udiwani. Na pia kuna mambo ya uchumi na fedha, watu wengine unajua mchanganyiko mle, vitu vingi. Lakini serikali nadhani imechuja, imekuja na jambo zuri. Kwa mfano mimi nilitoa maoni yangu kwamba wakati wa muhula kwamba si miaka 100 tatizo. Sasa sio tatizo. Hata wakichukua miaka 700, angalia katika miaka 700 nchi itanufaika. Umoja utakuwepo, utulivu utakuwepo, uhuru wa Tanzania utakuwepo.
Kwa hiyo huna tatizo na muda wa mkataba?
Hata leo
Kwa hiyo hata DP World wakisema miaka
hata wakisema kesho wanarudi, watu hakikishie tu kwamba nchi yetu inanufaika. Wewe unapima, je, nikibaki na mimi hiyo miaka 300 nitafanya nini? Si mnajihesabu. Amerika unayoiona leo imejengwa miaka 400 iliyopita. Haya ni matokeo ya mawazo ya Marekani ya miaka 200 iliyopita. Nchi haijengwi kwamba eti leo. Ndio shida ya Waafrika wengi. Hii unaona Urusi au China. China Marekani aliifahamu miaka 50 iliyopita kwamba kuna nchi itaitwa China inakuja. Ikija ikiinuka tunafanyaje tupite pale? Ndio maana katika mataifa makubwa kama Amerika wanaimarisha vitengo vya ujasusi. Hawaiangalii China ya leo. Wanaangalia China ya miaka 500 itaasili nini umoja, nguvu ya Amerika duniani. Hata wa China nao wanaiangalia China ya miaka 300 dhidi ya Afrika. Afrika baada ya miaka 30 itafanya China baada ya Afrika bado kuwa soko la China. Tunafanyaje? Miaka 60 ijayo bado Afrika ibaki kuwa soko la China. Wauza vitu vingine vya mambo ya nchi haya. Watu wanafikiria leo. Kwa hiyo hata miaka 300 ijayo naangalia, je, miaka 300 si kama nchi tutafanya nini?
sasa.
Ukiona kama hamfanyi chochote, huyu atatuongezea 300, mpeni. Cha msingi unasema angalia uhuru wako kama nchi. Mila za nchi yako zitabaki vile vile. Kwamba sisi mila yetu hakuna ubaguzi wa dini, makabila, Tanzania watu fulani hivi. Hatuna ubaguzi wa dini, hatuna ukabila, hatuna chochote. Je, hayo yataendelea kuwepo? Watoto wetu wataendelea kuwepo. Kwa hiyo kusema muda kwa watu wenye akili wataona wewe unaongea
Sasa
Lakini sasa Mungu mwema, ni hoja yangu ikatupwa. Umeelewa? Ikachukua hoja ya kujali miaka, serikali ikasema miaka 30. Sasa nchi ikisema, nchi ndio baba, ndio Mungu yule, Mungu wa pili. Nyinyi wote mnafanya nini? Mnanyenyekea, mnasema
Sasa kwa ulikuwa unatamani hata iwe miaka 300.
saluti. Sasa waseme hivyo watu, jua watu bwana. Nasema mnapima. Kwamba je, katika miaka 300 mimi nisema hata mambo ya kuchukua sawa.
Ndio.
Bandari zote za watakuwa wanaweza kwao. Sema kwani kuna nini? Wewe unakaa na ile bandari miaka 700 hujafanya chochote. Hao wanachukua. Wewe angalia maslahi yako, yale ya nchi yako.
Sawa.
Je, tukibaki na ile bandari yote kwa miaka 300 tunafanya. Kwa hiyo nikaona zile hoja bado hazipati sifa ya kutuharibia utulivu wa nchi.
Sawa.
Sifa za kuvuruga umoja wetu.
Sio kwamba ulilamba asali.
Sasa nikisema nililamba usikulamba, nikisema mwenyewe, mwenye ushahidi sasa mimi kwa nafsi yangu mbele ya Mungu Baba. Unajua mimi kwanza najua kuna kitu kimoja. Sio kama nikisema itakuwa sawa sawa, lakini mimi kwa mfano yani mimi yani sikulamba asali kwa ufupi. Kwa mfano kwa nini mpaka leo? Basi sijui kwa sababu nilisema mimi ilikuwa jambo zito kutokana na kwamba kuna waraka wa Katoliki. Asiyejua, hakuna asiyejua nguvu ya Katoliki.
Ndio.
Sio katika nchi, duniani. Katika nchi yetu kabisa Katoliki imesomesha nusu ya maaskofu.
Sasa.
Nusu ya watu wa serikali wanasali Katoliki. Mawaziri, marais, makamu wa rais juu. Katoliki dini kubwa. Kwa hiyo MZEE wa UPAKO ukipinga huku si Katoliki, wataongea kama waumini wao. Ataenda pale waziri au nani, huyu anapinga viongozi wetu huyu, kajanja tu huyu. Kwa hiyo kwangu mimi ilikuwa jambo zito, nilikuwa najua nasema nini. Nazungumzia waraka ambao wameandika mababa askofu ambao wamesomesha wanatibu wa Tanzania mpaka leo. Subiri mpaka hapo. Kwa kwangu mimi ilikuwa ni kwamba mimi nilisikia sauti ya Mungu wangu mimi kwamba Anton, jambo hili linaweza likaribu utulivu wa nchi yenu, kuleta udini.
Sasa.
Sema kwa gharama yoyote.
Sasa Anthony, umezungumza vizuri na kumekuwa na mvutano mkubwa au wananchi kutokuelewa kiundani kuhusu DP World wanachukua.
Nataka nijibu hilo la kulamba asali.
Ndio.
Nataka hilo kwa sababu usipeleke pote. Kwamba nataka niseme ili watu wajue.
Sawa.
Kwa hiyo ilikuwa sio jambo zito sana. Na ndio maana mimi nikasema wakati ule kwamba mimi sina shida na imani. Mimi ni Katoliki imenilea. Utakuwa Mkristo wa ajabu sana ukipuuza kanisa. Tumekuta Ukristo kwenye mikono ya Ukatoliki. Ukatoliki Mungu aliupromote baada ya kumtokea Konstantino, Kaisari wa Kirumi. Wale wamekuwa ndio taswira, picha, sura ya Ukristo duniani, Katoliki.
Sawa sawa.
Kwa hiyo Katoliki mimi kama imani ya Katoliki naheshimu sana. Pale Mshindo kwetu Iringa imenilea ile Katoliki. Mimi nimesoma shule ya Gangilonga. Masista wa Katoliki ndio walinifundisha Biblia. Kwa hiyo mimi sikuwa nazungumzia imani, nilikuwa nazungumzia ile waraka kwamba haya sio mazingira sahihi kuandika waraka huu, sio rafiki. Na mashambulizi ambayo nilipata kwenye mitandao yaitosha mimi kuwa na bodyguard hata wa kujiajiri wenyewe. Umeelewa? Kwamba lazima nijilinde hata mwenyewe, maana ilikuwa kwa siku napata message hata 3000. Unajua pengine wanasiasa au ni sijua jambo lile. Lakini mpaka leo hilo la asali, hakuna kiongozi yoyote wa serikali wala wa chama ambacho alikuwa anapita nchi nzima kutetea waraka ni mzuri nini, huu mkataba una tatizo, aliyepiga simu hata message. Sembuse asali mheshimiwa. Wacha asali pengine milioni 1, 5, 6. Nasema message kiongozi wetu wa CCM ambao alikuwa anapita nchi nzima. Silaumu, nataka hilo kitu walijue watu.
Kwa hiyo hakukutokea hata kiongozi akakupongeza.
Hata mmoja kusema hey, lilikuwa langu mwenyewe.
Kwako ni kitu kibaya kizuri kutokupongezwa na viongozi hao?
Mimi kwangu sio kitu kibaya. Wako busy unajua. Wana mambo mengi viongozi. Kwa hiyo kwa mimi kwangu siwezi kulaumu.
Sawa sawa.
Biasa ukilaumu utalaumiwa. Ukihukumu utahukumiwa. Wako busy unajua.
Sasa nitamani tutoke kidogo hapo. Mjadala huu uliibua hisia nyingi sana, na mpaka sasa Watanzania baadhi yao wana picha tu ya kwamba bandari Inauzwa, bandari inauzwa. Unadhani makosa yapo wapi kuwafahamisha Watanzania ukweli ama kina kilichopo kwenye mkataba kama huo? Ni kwamba viongozi baadhi yao hawafanyi kazi inayotakiwa kuwaelimisha Watanzania, ama tatizo lipo wapi?
Ni kwamba hiyo ni huruka ya binadamu. Binadamu wengi hawapendi mabadiliko. Nadhani serikali imetoa elimu ya kutosha, mkataba umesainiwa, mkataba ule uko murwa kabisa, miaka 30, pale tuko na hisa asilimia 30, acha kodi mapato yao asilimia 30, mambo mengi yamezingatiwa. Mkataba uko bomba ambao mimi nilivyosikia na umesainiwa. Watu walikuwa wanalalamikia kuna hisa tunazo tayari, na hapewi bandari yote, sio zamani tukasema Tanga wanachukua yote mpaka Bambebe. Dar es Salaam sio yote. Kwa hiyo yanayobaki yote ni hulka tu ya binadamu, hawapendi mabadiliko na hasa kama kuna uchochezi. Lakini mimi nafahamu mimi hata mfumo wa vyama vingi sio unanufaika. Leo unanufaika, kuna vyama vingi, Chadema, TLP, CCM Mageuzi, furaha kubwa. Lakini Watanzania 70% walikataa mfumo ya vyama vingi. Kwa kuna wakati uongozi lazima uonyeshe njia. Na Mungu anambia Joshua, kanyaga maji. Wewe kama kiongozi anza wewe. Wakati barabara inavunjwa hii Kimara Kibaha, watu walilalamika haki za jamii, watu wakaandamana, watu wakasema serikali katili. Yeye sasa hivi watu wanaselebuka, kama Ulaya. Umeelewa? Kila mtu anasifia barabara ya Kimara kwenda Kibaha. Kwa hiyo naamini hiyo ni huruka ya binadamu. Cha msingi kama serikali imejiridhisha kwamba mradi huu ni bambam kwa nchi yetu, baada ya miaka 5, 6, 7 Watanzania wataelewa. Na mimi kama mimi nilivyojiridhisha, mimi nimesoma mengine. Biblia inasema hivi, yaliyo pepe ni yenu, yaliyo siri ni ya Mungu. Tuliyoyaona siku mkataba unasainiwa, jamani, itakuwa tu ajabu tukisema ilikuwa mabaya. Mbona mambo tu ya kawaida. DP World iko nchi zaidi ya ngapi? Ni miongoni mwa mashirika makubwa duniani 9. Yanafanya kazi nchi hata kama Angola hapa, si wapi. Hakuna chochote, kwa ni mambo tu. Kwa hiyo sisi tuseme, tunasema hata bato ukimchunguza sana huwezi kumla. Kwa tuamini yale ambayo serikali imetuwekea pale, tuamini, tukubali. Hata ukitazama serikali ile ambayo itauza nchi, sijui serikali ita, jamani, ndio hii ya sasa hivi. Sioni kama pale kuna mtu pale serikali ana ubavu ya kuuza nchi. Simuoni pale. Nje hapo tunawaonea. Sioni kama ati Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ana nia mbaya nchi yetu. Sioni hata mbele za Mungu. Sioni kama Kassim Majaliwa waziri mkuu ana nia mbaya, anajua kabisa jambo ni bomu kwa nchi. Linakuwa bomu kwa maslahi ya nani? Hilo bomu nataka limpokea. Tumekosa nini sisi wa Tanzania hata mtuweke katika mtego ambao bado utatesa wajukuu na watoto wetu? Tumewakosea nini Kassim Majaliwa? Tumemkosea nini Samia? Tumemkosea nini makamu wa rais? Nchi imemkosea nini? Zaidi ya kumpa waziri mkuu na urais, ndio makosa yetu. Naona tunawaonea tu wale watu. Wanajua kwamba tumepewa dhamana wa Tanzania, ama katiba ya nchi au mfumo wa nchi umetuamini. Na imani huzaa imani. Mimi nasema, mimi nawaomba Watanzania kokote uliko, hata ukipiga magoti kama ni Mkristo, Mungu atakuonyesha nia njema ya serikali, kwamba serikali inataka iwatoe mahara kama nchi, wapeleke pale.
Sawa. Ni Anthony Lusekelo, Chifu Mwantembe, mtumishi wa Mungu huyu. Tunazungumza naye hapa kuhusiana na masuala ya kitaifa na baadaye kidogo tutazungumza kuhusiana na masuala ya huduma anayoifanya ama masuala ya kiimani kwa ujumla. Swala la katiba mpya ni moja kati ya jambo ambalo limekuwa likizungumzwa sana. Wewe maono yako ni yepi kuhusu mchakato wa katiba mpya?
Unajua bwana, sasa tukisema hapa tunasema mpaka pesa kwa asali ndio wale wale. Sikiza mheshimiwa, katiba hii tulionayo, ukiniuliza mimi hii katiba mimi nikiisoma ni kama nusu ni kama Biblia hii. Nakwambia kweli, isome
Katiba?
hii sasa hivi ilivyo na mambo ndani mle ya haki, Ni katiba moja, nikawa nasoma Biblia nusu, sio yote, ni kama yani ina ubibilia ndani. Katiba inalinda utu Tanzania, uhuru wa kusema, hii tulionayo. Tatizo la Watanzania sio katiba, sio sheria, ni usimamizi wa sheria na katiba. Hata leo Watanzania hawa kama watakuwa ni hawa hawa waundie katiba nzuri kama Biblia au Qur'an tukufu, kama ni hawa hawa, bado hujatibu tatizo.
Kwa tatizo ni nani?
Ni Watanzania, si wasimamizi, si watekelezaji, si waheshimu viapo wa Tanzania.
Sasa si tutengeneze katiba inayoweza kuwasimamia waheshimu viapo?
Kwanza hii yenyewe iko hivyo. Hii iko hivyo hii.
Nani sasa ambaye anapaswa kuwashurutisha waweze kusimamia viapo vyao?
Sasa kama utakuwa wewe ndio utakao ushurutishwe, alafu wewe sasa ndio sasa unajua sio mambo magumu.
Shuruti itoke wapi?
Unajua katiba hii inamuondoa mpaka rais madarakani. Inaweza kuvunja serikali, bunge. Katiba hii inaweza kumtoa waziri mkuu pale. Kama tuna imani na waziri mkuu. Katiba hii iko vizuri. Katiba hii inampa nguvu hata tume ya uchaguzi. Kama tume ya uchaguzi inafanya rongo rongo, ni yeye mtu utashi wake. Lakini mamlaka ambayo tume ya uchaguzi inayo makubwa kabisa kabisa, vyombo vya dola ambavyo vimeelekezwa na katiba.
Lakini wanaoipinga katiba hii wanazungumzia mambo mengi. Eneo mojawapo ni la rais kuteua wasimamizi wa uchaguzi, kwa maana ya mwenyekiti wa tume ya uchaguzi anateuliwa na rais.
Kama nini?
Wakurugenzi wanaosimamia uchaguzi huko maeneo ya mikoa wanateuliwa na rais.
Sasa kosa sio katiba, ni uswaiba. Katiba imempa nguvu tume ya uchaguzi, nguvu kubwa kabisa kabisa. Bado unakuja uswaiba, labda mapenzi ya mtu kwa rais au kwa chama. Lakini sio katiba. Kenya pale katiba imebadilisha mara kibao. Shida ni watu, utu wao, dhamira, wanasema kwa lugha za kisasa. Dhamira. Dhamira ikiwepo katiba hii tu mheshimiwa, tosha kabisa. Kwa 90% itatusaidia.
Tunaijengaje hiyo dhamira na watu kweli kujishurutisha na kusimamia katiba? Tufanye nini sasa?
Sasa kuna ile machache. Kwa mfano kuna ile machache labda mnazoandika hayo ndio. Kwa mfano tu mheshimiwa. Kwa mfano tu mimi na ndugu zangu, rafiki zangu wako Keko mpaka leo. Keko mpaka leo. Wamekamatwa na madawa ya kulevya. Wengine vijana wangu, mafundi wangu pale Kurasini. Kwa maana nawafahamu. Jamaa anaitwa Kindimu kwa mfano. Ameshikwa red handed na madawa ya kulevya kwenye gari yake mpaka serikali ya mtaa wakaja kushuhudia. Wacha polisi serikali ya mtaa, lakini yuko ndani mwaka wa 3. Upelelezi hujakamilika. Upelelezi hujakamilika. Na atakata miaka pengine hata 7 8. Atashindwa kesi, atafungwa miaka 16. Ile 8 uliomweka ndani unaiamuaje? Na hiyo ndio tu mfano ambao unafahamu, lakini Watanzania wengi wanaumizwa. Haya tuyasemi, tumefanya kuwa jambo la kisiasa tu. Kuna mambo yanaumizwa Watanzania moja kwa moja ambayo hawana mlango pa kutokea. Nafuu hii mnaweza mkabishana bishana kidogo kwamba pengine kula, lakini kuna mambo hamna yako wazi ambayo pengine wanasiasa hawayazungumzi. Hayazungumzi. Likiwemo hilo kwa mfano masala mambo haya. Kwa hiyo tungesema hata kama wanasema mabadiliko ya katiba labda tu na ambacho tuseme labda ambacho kwa nini ambapo kwa sababu tuseme labda tuzungumzie habari pengine mamlaka ya rais.
Ndio
Kwamba rais ana mamlaka makubwa. Ana mamlaka makubwa.
makubwa.
Hilo labda kwenye katiba hii inaweza likazungumzwa. Kwa mfano nasema kuna mambo watu wanalaumu serikali ya awamu ya 5 kwamba John alikuwa anaongea peke yake, hataki watu waseme. Lakini hiyo mamlaka hajaokota, akapewa na nini? Katiba, kwamba atakachoongea rais ndio mwisho. Kapewa na nini? Na katiba. Na mambo yale unaona kuna kapewa na katiba. Kwa hiyo basi tusome madaraka ya rais kidogo. Kwa mfano nadhani Kenya kama sikosei, ana kuomba IGP ni kazi unaomba au jaji. Kuna namna ambavyo vitu vinakuwa fulani. Sababu kama leo labda madaraka ya rais mnaweza mkayazungumza, kwa sababu kama leo watu wanamlaumu, hata Mwalimu alisema, Kambarage alisema katiba hii inaweza inanipa mwanya wa kuwa dikteta. Labda eneo kama hilo la
Ndilo ambalo nadhani pafanyiwe kazi hapo.
labda hilo ya mabadiliko ya madaraka ya rais kidogo yapunguzwe angalau.
Sawa sawa.
Lakini ndio maana nimesema nusu, sijasema yote katiba, nimesema kuna mahala, lakini katiba hii ikipata watu ambao wana dhamira ya kuitumikia katiba hii, ndio ukweli. Na tatizo la Watanzania, mheshimiwa, ni uwajibikaji, sio katiba. Hata wape kama watakuwa ni hawa hawa, badilisha katiba unavyotaka wewe.
Sawa sawa.
Mfano mnao si Kenya pale.
Sasa mzee Opa, unakubaliana na mimi au wale wanaosema kwamba kwenye taifa baada ya Mungu ni rais, kwa maana ya kiongozi mkuu wa nchi?
Sio nzuri sana unajua. Na afu muende kumpata mtu kama Samia au mwapate marais kama ambao tumewapata sisi, tukampata Jakaya Muungwana, tukampata Mkapa. Lakini mkipata rais ambaye anakuwa kama mimi mzee upako hapa, kwa katiba hii mtaipata fresh. Mkimpata rais kwa katiba hii talia na njia.
Kwa hiyo mabadiliko ni muhimu.
Muhimu kwa sababu Mungu mwema, Mwalimu mwenyewe Kambarage Julius muasisi alisema katiba hii inatoa mwanya wa udikteta.
Sawa sawa.
Mwalimu alisema katiba hii inatoa mwanya wa udikteta.
Sawa sawa. Kuna wanasiasa wa vyama vya upinzani wanasema kwamba hawatoingia kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa na hata uchaguzi mkuu mpaka katiba mpya ipatikane. Kwa mawazo haya, unaona wanapatia?
Miongoni mwa sababu za Mwalimu Nyerere alikuwa na nguvu na ushawishi wa kisiasa sana katika nchi na ndani ya chama chao, kushawishi tuanze mfumo wa vingi japo Watanzania hawataki. Hoja yake ilikuwa ni kwamba CCM hivi bado Watanzania wanaiamini CCM. CCM iruhusu vyama vingi ili iweze kuvilea. Vikija vyenyewe bila kulelewa vitaharibu nchi. Unanipata vizuri? Narudia. Miongoni mwa sababu ya Kambarage kushawishi chama cha CCM kuleta vyama vingi wakati wa Tanzania hataki 80% ni kwamba CCM bado, wakati bado watu wanaikubali, iwaruhusu wa jamaa waje ili tumie nguvu hiyo kulea wa jamaa. Wakija wenyewe inaweza ikawa tatizo. Kwa nadhani mpaka sasa hivi bado hiyo kauli ya Mwalimu Nyerere inaishi mpaka leo, kwa bado hawa watu waendelee kulelewa, pate malezi ya chama chao yawe. Bado malugha kama hizo huwezi kuzungumza katika ardhi ya Tanzania kwamba kama hakuna katiba mpya twende kwenye uchaguzi. Ili iwaje? Ili iwaje?
Wanahisi pengine uchaguzi bila katiba mpya na mabadiliko hayo unakuwa si wa haki.
Ili iwaje sasa? Ndio nauliza, ili iwaje hamwendi kwenye uchaguzi sasa? Haya, mmekataa, mnasusia. Ili iwaje? Kwa saikolojia tu ya Tanzania kweli, Watanzania ukiangalia Watanzania kweli unaweza ukasema wanaweza kukubalia maana bado si machafuko sasa, bado hapo maana ni kitu kwa moyoni. Ni uchaguzi si machafuko. Na uwezi, unaota ndoto tu. Kwa hali ya sasa hivi huwezi kuinua CCM kwa njia hizo. Huwezi. CCM wako strong sana. Lazima uishi nao kwa akili ili kuwatoa pale.
Sasa
Nakwambia kweli kabisa. Amini usiamini. CCM wako strong sana. Wako strong kwa maana hata historia ya nchi yao na watu wanaowaongoza.
sasa
Ukitaka Watanzania wakukatae wewe, anza kuongea mambo ya shari. Hawataki Watanzania shari hata kidogo, pamoja na njaa zao.
wanataka amani.
Tanzania anataka amani, atunze watoto wake. Anajua amani ndio nyenzo ya kutunza watoto wake.
Sawa sawa.
Piganeni kule, piga kwa hoja, lakini usianze kuongea lugha za kutisha kwamba kama itakuwa, kama itakuwa, kama itakuwa. Mkubwa ni mkubwa tu. Kaa na mkubwa kwa unyenyekevu. Nakwambia kweli, mimi ni mchungaji. Kwa lugha nyingine mchungaji tena, na sio mchungaji haba. Ni miongoni mwa nguli wa injili duniani. Tukutana wachungaji duniani ambao wamehubiri injili katika mazingira ya Afrika kwa miaka mingi, wamehimili vishindo mbalimbali, wako nje ya mfumo wa Ulaya.
Dini zao zitoki Ulaya. Lakini wameweza kusimamisha kazi ya Mungu Afrika. Katika watu ambao wanaamini Mwafrika hawezi kuwa mchungaji, hawezi kuwa mchungaji. Ukiona mchungaji Mwafrika na kanisa lake ni tapeli. Ila akitokea Mjerumani na kanisa lake, haya itakiwa na Mungu huyu.
Sawa
Hiyo ndio ukweli. Hata sababu watu hawajuagi makanisa yote haya walianza watu ama mtu. Hakuna kanisa ilitoka toka mbinguni. Lakini sababu walianza mzungu na akaitwa Mwafrika, ukampa elimu kidogo, akampeleka hospitali, ukamtibu, basi anaamini Mungu alikutokea.
sawa
Lakini sisi tumeamini. Kwa hiyo mtu anayeongea ni mahiri sana kwenye mambo ya uongozi na kujua saikolojia ya watu wake, na hasa Watanzania. Kwamba ukitaka Watanzania upate mioyo yao wao na wote, maana mlisema Tanzania pamoja na serikali, waone kwako hakuna shari, kuna nia mbaya na umoja wao na amani yao na usalama wao wa watoto wao.
sawa sawa.
Watakupa mkono wa shirika, bwana karibu mwanasiasa, karibu sana. Watakupa kula. Kama mtafanya hivi, wanataka Watanzania umseme rais wao kwa adabu na azari. Utake unamtaka umtaki, mtaji rais wao kwa azari na adabu. Mtaji waziri mkuu wao kwa adabu na azari. Vitaje vyombo vyao vya ulinzi na usalama kwa azari, kwa heshima inaongozwa na utamaduni wa nchi yao.
Unamaanisha staha.
Star, yes, ndio azari. Biblia inasema azari. Daniel anasema kwa azari. Kwa sababu unasema star, ndio star.
Sawa sawa
Kwa star.
sawa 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 sawa. Lakini hayo unayoyasema ni kama sasa hivi wananchi wenyewe wananyoshea kidole pengine kinachoendelea hata ndani ya Chama cha Mapinduzi. Baadhi ya viongozi wanazunguka kwenye maeneo mbalimbali mikoani, wanawaita viongozi wa chama wanazunguka wakiwaita viongozi wa serikali katika namna ambayo wanaona si staha. Wewe unaonaje hili?
Sababu unajua nchi yetu nzuri sana. Nchi yetu nzuri na ina wazee. Ina mambo yake taifa, ndio maana liko imara miaka 60. Tokea jambo Watanzania hawakurupuki. Wanasoma kwanza, wanapima. Nchi yetu nzuri. Kwa kila jambo likitokea hivi tulipe muda kidogo, kama ni sawa wazee watajua.
Na watalizungumzia
Tazungumza, wana vikao vyao vya siri, kama ili hapana, ili hapana, ndio. Unaona, kwa hatuwezi kuzungumza mapema kwamba ni sawa. Kwa maana wanaita mbele ya club. Hamna star. Mimi nimesoma, nimesoma za katibu mwenezi wa chama wa itikadi Paul Makonda.
maana ya Paul Makonda.
Yeye ndio msemaji wa chama. Chama kimewapa jamaa majukumu. Na kumbuka hii ni propaganda. Anawajibika. Tusiongee mapema kwamba ni sawa sio sawa. Kila jambo ujue wakati ni hakimu wa kweli.
Sawa sawa.
Baada ya miezi 4 5 utajua, tarudi kuna kujitathmini. Ye chama kitakwenda, safari za mwenezi zina tija gani kwa nchi, kwa chama chetu? Siuelewa. Nchi kubwa hii, CCM ni chama strong duniani. So katika ujue katika vyama vya ukombozi ambacho kimebaki na nguvu nadhani sehemu peke yake. Yaani sisi kule cha Madiba kina kama. Sasa kama ameweza kwa sababu CCM miaka 40 iko strong, sitanye chama kama hicho.
Sawa sawa.
Sasa unaweza kwenda wao, akaenda katibu mwenezi, akatembea mikoani, hivyo anaita mawaziri kadhalika. Chama kile kinarudi kina tathmini. Safari za mwenezi zina tija gani kwa chama, kwa nchi? Watajua hapa, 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 hapa sawa, hapa sawa.
Sawa sawa. Umeieleza vizuri sana mzee Upako.
Ndio.
Wakati tunazungumza hapo ulisema kwamba ulipokuwa ukitoa ufafanuzi kwenye masuala ya husuyo nchi kama mzalendo, unatoa ufafanuzi na kuweka sawa kama swala la DP World, kuna watu wakasema kwamba pengine umelamba asali. Lakini katika hayo hayo, kwa nini watu wengi wanakuhusisha ama kukunyosha kidole na matumizi ya pombe?
Sasa baba wangeulizwa wao ndio wangeulizwa. Kwa nini mzee Upako mnamuusha na pombe? Unaelewa? Ni tukio ambalo linaweza ilitokea kule nyumbani kule Kawe pale Star Times kule Mbezi Beach. Ile ndio lilikuwa sababu kwamba tangu siku ile ndio issue ya pombe kaanza kuwa kubwa, kwamba mzee Upako ni mlevi.
Kuzungumza.
Sasa unajua nadhani kama nilivyosema tugange yajayo. Kwa maana hata unajua sisi Wakristo kwanza, Biblia haikatai kunywa pombe, inakataa kulewa.
Biblia haikatazi kunywa pombe.
Hakuna mahali mimi nakataa. Sasa hata askofu awe kidogo atumie mvinyo lakini asilewe. Biblia haikatai. Yaani maandiko yanaruhusu mtu anywe pombe ni mengi kuliko yanayokataza. Kwa sababu pia ilikuwa ni kwa sababu ya afya. Sasa Timotheo, kunywa kidogo mvinyo kwa ajili ya afya yako.
So,
Umeelewa mheshimiwa? Hata Yesu alikuwa anakunywa wine, mvinyo kabisa, kwa sababu wale wanakula mikate ile kwa sababu ya tumbo lako. Hata miongoni mwa tuhuma za Yesu ilikuwa ni kunywa mvinyo, kwamba wewe ni mlevi. Hata Musa alisema Kumbukumbu 14 kwamba ukishafanya kazi kubwa ya Mungu ukatoa sadaka zako, basi tumia mvinyo upate kujiburudisha. Sasa kwa nini huku kwetu tulikataza pombe na sehemu nyingi? Sababu pombe si jambo jema. Yaani pombe ina tabia ya kumteka mtu na kumwona nje ya reli. Huwezi kuona mlevi mchapakazi mzuri. Huwezi kuwa mlevi ukatunza maadili. Kwa hiyo tukaona kama Wakristo basi tuseme mapombe kabisa, kwa maana watu hawezi kupitiliza.
tukataze matumizi. Sawa sawa. Yeah.
Na ndio maana leo tuna walevi wengi tunawazika kwa jina la Baba, Mungu Mwana, Roho Mtakatifu. Lakini alikuwa na baa. Umeelewa? Kwa sababu si shida kwetu. Ingawa tunaamini pombe ni dhambi, bali leo tuna baa mpaka makanisani. Makanisa yetu yanamiliki baa ya Kikristo. Kanisa kile lina baa pembeni.
Sio lako lakini. Lako ni mojawapo?
Sio la kwangu.
Okay.
Na mimi MZEE wa Upako nilisema mimi nilikuwa natumia mvinyo, yani wine. Lakini nilipoona kama ndio wanatumia ndio mawe watu wananitupia, nikasema isiwe tabu. Kwa sababu mimi kwa asili mimi ndio hivyo, isiwe tabu. Kama hii wine ndio shetani anajua ndio ananibania hapa. Kwa nikasema hapana, basi sitatumia tena wine. Na mimi wine nilikuwa situmii kwamba naficha. Mimi nakwenda hata pale nani nimesema pale nyumbani pale pana supermarket inaitwa nini ile? Mvuleni. Tulikuwa nanunua wine pale Mvuleni. Sio kwa siri. Chukua wine pale. Lakini bado kuona watu wanasema mlevi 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 mlevi. Mimi nikawa sio issue. Kwa hiyo nikaacha kwamba mimi sasa huu mwaka wa 7 sasa Yesu kwangu ni maana. Ushuhuda wangu ni wa maana zaidi ya ulevi. Maana unaweza kwako Paulo anasema kama chakula kinamkwaza ndugu yako, kwa ajili ya upendo ndaacha ili nimpate. Kama watu wanakuazika na hizi waini zangu, ili nisiwakaze watu. Na hasa waumini wangu na usali kwangu. Hapa mchungaji mlevi mlevi wanazoofika. Kwa heshima ya Mungu Baba na heshima ya waumini wangu na heshima yangu mwenyewe na watoto wangu. Kwa sababu mimi pombe siwezi kunywa tena hizo waini, sitaki hata kusikia. Kwa sababu ndio imekuwa mwanya, utafikiri MZEE wa Upako ndio na mapombe yote ni ya kwake. Utafikiri wanaokunywa pombe ni watu, kumbe mapombe kitu cha kawaida tu, mapombe yamejaa kwenye supermarket. Wenyewe wanaosema wenyewe ni walevi, wenda babake anakunywa makonyagi. Kwa nini nakuishi kwa MZEE wa Upako? Lakini nashukuru Mungu kwamba sina tuhuma ya kipumbavu na tuhuma ya kistaarabu. Ningeitwa nabii wa uongo, nimetapeli watu dhahabu zao, ningesikitika. Au nimetoa mahubiri ya uongo, ningesikitika. Wanasema naona wachawi kale sioni, ningesikitika. Lakini la pombe, katika amri kumi za Mungu, Mungu anasema usizini, usiibe, usishuhudie uongo, lakini hakusema usinywe pombe. Kwa hiyo hata mbele za Mungu Baba mimi niko clean, lakini nimesema nimeacha kunywa wine kwa sababu ya ushuhuda kwamba umekuwa ndio nguvu za maadui zangu.
Sawa sawa.
Mlevi mlevi, wanaacha yote yale mazuri ya kwangu, wanaangalia mlevi mlevi, za isiwe tabu.
Inakukwaza ama kukukera kwa namna yoyote watu wakiendelea kuzungumza hilo jambo ambalo umeshaliacha miaka 7 iliyopita?
Hapana, ni kwa sababu unajua mimi nadhani unafahamu, mimi niko strong sana. Mimi nimehubiri injili miaka 40 na kitu. Mimi ni nyani aliyezikia porini. Nimeanza kupigwa vita tangu utoto wangu. Ni mtu imara sana. Na naonaga hata kwa sababu hata hivi nikiwa live kwenye mitandao, unaona watu 1500 wanasema mzee tunahitaji maombi yako, mzee nahitaji tusaidie. Anatoka tu mmoja, hana kesi nyingine. Konyagi. Huyu katumwa. Sasa nina maadui hapa napoongea hapa DPO na maadui zangu. Na wachungaji marafiki zangu wanataka kunitoa pale juu kileleni na maadui zangu. Lakini najua huyu ni mtu ametumwa na lengo lake. Kwa sababu nimeshatoa ufafanuzi kuhusu pombe sana. Kwa mimi sinywi pombe.
Sawa sawa.
Sasa mtu anayeng'ang'ania mpaka leo pombe pombe pombe, hakuna anaye. Yesu anasema asiye na dhambi awe wa kwanza kumpiga mawe mtu huyo. Asiye na makosa ani hukumu. Ambaye pombe basi ni hukumu. Sasa mtu anayekuhukumu katika mambo anataka yeye kwa faida yake yeye mwenyewe anasema sana. Mimi nikiangalia kwenye mitandao nani watu wana malengo yao.
Sawa sawa. Sawa sawa. Nadhani umetoa ufafanuzi mzuri sana na pengine inaweza kawa ndio mwisho wa kuelezea hoja hii kwa maelezo haya.
Hamna lolote, hakuna lolote. Watu mheshimiwa, mtu ambaye hakutaki hakutaki tu.
Sawa sawa. Ndio.
Wakati hajajua mimi nakunywa pombe, alikuwa anasali kwangu. Alisema pete yake ya kuzimu ile. Anali pete la kuzimu. Kisha kitambaa, ile kitambaa lake la Freemason. Asiyekutaka hakutaki tu, hata ufanyaje. Hata utende mema katika asiyekutaka, na hiyo ndio kawaida. Hata Mungu watu hamtaki, hata Yesu alimsulubisha. Watu huyo rais mwenyewe Samia Suluhu Hassan pamoja na urais wake anakwenda duniani huko kuchukua misaada, anawajengea mashule, anawajengea hospitalini, anajenga hospitali, bado anasema huyu mama hafai. Sembuse mimi MZEE wa Upako kanjanja.
Sawa sawa. Asante sana kwa ufafanuzi huo mzuri sana. Tukizungumza kuhusiana na huduma yako sasa hivi, hali ya huduma iko vipi ukijipima kwa hii miaka 40, kwa sababu ni mingi sana hii.
Unajua bwana, mimi sasa hivi nashukuru Mungu
Ndio.
kwamba utukufu wa kwanza unazidi wa pili. Kwa sababu unajua miaka pengine 10 iliyopita nilikuwa siwafahamu watu zaidi.
Ndio.
Nimeweza kufahamu watu, nimeweza kumfahamu Mungu zaidi. Vipawa ambavyo ndio ninavyo nilikuwa sijui. Lakini Yesu anasema tawi linalozaa nitasafisha lizae zaidi. Ukikaa muda mwingi kwa jambo moja unazidi kulifahamu zaidi. Kwa hiyo nimezidi kufahamu vipawa ambavyo ninavyo, wito wangu. Na pia unaona sasa hivi nimekuwa na wahubiri wengi, maji ya upako, mafuta ya upako. Na mimi kwa ndo maombi yangu, Mungu Baba, inua watu watakao niiga kwa utukufu wako.
Kwa hiyo na wewe pia unaendelea kutoa maji ya upako na mafuta ya upako?
Lakini nilivyosema kwamba nilikuwa naomba Mungu ainue watu watakao niiga.
Na kweli wameinuka.
Wameiga na wameiga na wameinuka kwa utukufu wa Mungu Baba. Na wanafanya vizuri. Japo wengine wanapitiliza, siku kuna chumvi siku hizi, kuna ndaa za upako, siku. Yaani sasa kwenye mambo mkosi kenge, kwa msafara mkosi kenge. Wengine wamejua ndio fursa ya kupiga dili, kupiga hela.
Ndala za upako?
Wengine wanapiga hela. Unaona mtu nia yake sio maji ya upako, nia yake ni hela. Sababu unajua mtu kama ana nia ya maji ya upako sasa yote watu yakiweka. Unajua mimi nakusikiza kitu kimoja. Kwa mfano ndugu zangu wa Katoliki, utakuwa na Mkatoliki mbaya tukana Bikira Maria, tukana Rozari, anakuja juu, maana iko moyoni mwao. Ukitaka kuona Muislamu mbaya tukana msafu wao au msego wa Mtume Muhammad, anakuja juu, halakbalu, sababu iko ndani ya mioyo yao. Tatizo ni kwamba watu hao ambao wanatumia maji ya upako, mafuta ya upako, yanatukanwa sana mafuta ya upako, usikie watu wanatetea. Tatokea tu chifu ndo anasema hapana, kila mtu aheshimu wanahubiri mambo yao. Lakini wao wanakaa tu kwa sababu hawana agano na Mungu. Kwa sababu uchungu wa mwana anajua mtoto. Kwa hiyo unamza upako, ukisema vibaya mafuta upako, maji ya upako, ndasimama kesho yake kwamba ibili imani yako, tuheshimiane, tuna uhuru wa kuabudu. Na heshimu imani yako, heshimu imani yangu. Hapo ndo utajua kuna wengine ni kenge tu, maji ya upako, mafuta ya upako wanatumia kama kupiga hela. Hawana mzigo, hawana agano na Mungu. Lakini watashindwa. Nakwambia kweli. Huduma nyingi za maji ya upako, mafuta ya upako zitakufa baada ya miaka 3 4. Hakuna kitu kama hicho. Na mimi washukuru Mungu au shetani, niliugua miaka 7, nilikuwa na afya mbaya. Hata wewe unafahamu.
Ndio.
Nilikuwa nakuja pale kwenu natembea kwa mtabu, napanda kwa mtabu. Sasa nimerudi strong kama kijana wa miaka 25. Sasa wangeomba niendelee kuwa mgonjwa au nife, wangeomba. Hivi nimerudi. Maana mwenye nyumba amerudi. Hawana mwendo mrefu. Wahubiri wote ambao wanatumia mafuta ya upako matapeli kupiga watu, sio mimi, Mungu huyu wa Biblia atawashughulikia. Kama unatumia shida za watu kutakatisha fedha, Mungu atakuhukumu. Hata kama serikali kwa sababu inaheshimu uhuru wa kuabudu, umeelewa? Haikuingilii, lakini Mungu anajua wewe Unatumia mafuta ya upako, maji ya upako, sio unabii, utabiri. Unatakatisha fedha ili ununue makadraki, ununue ma Land Cruiser. Ogopa sadaka ya mtu maskini. Ametoka Kigoma, ametoka Tabora, ametoka wapi, na umaskini wake anaamini wewe mzee upako unamuombea kwa Mungu na maji yako ya upako yatamsaidia, lakini wewe kumbe unapiga hela. Ogopa, nakwambia kweli.
Sawa sawa. Sasa kwa kuwasaidia tu wanaotutazama, watu wanawezaje kujua hapa nilipo ndipo kuna upako wa kweli ama naibiwa?
Wame kwenye makanisa yao wasitange tange. Mimi naomba watu wabe mzee upako, sasa tufanyaje? Dini zimekuwa nyingi, huku mafuta upako, huku maji ya upako, huku sio unabii. Wewe unahangaika nini? Sema kwenye dini yako. Si masuala ya kijinga jinga. Baki dini yako.
Sawa sawa. Hii ni dalili ya kwamba tumefikia nyakati za mwisho. Maana yake pia kulielezwa kwenye maandiko watatokea manabii wa uongo.
Ndio, kwa sababu watu hawana hofu ya Mungu. Watu waogope Mungu. Unajua bana, watu waogope Mungu. Kwanza wenyewe wanakuwa waamini Mungu yupo. Huwezi kutumia Biblia kujipatia mashuhuri, kutaka kukusanya watu wawe wengi. Mimi nimekuwa mwadilifu tangu nimeanza kwa mhubiri. Hakuna mtu atanyosha kidole ukiacha ile ujinga la kwanza la pombe. Mimi nimekuwa mwadilifu sana. Ninachokihubiri ndio maisha yangu.
Sawa sawa.
Kiacha ile ambao ndio la kutengeneza. Kama mzee upako mlevi. Kiacha hilo tu. Nikisema mimi nakuombea Mungu, nakuombea Mungu kweli kweli.
Sawa sawa.
Na nilikuwa nina nia mimi ya kuwa tajiri, nadhani hakuna ambaye kanifikia utajiri.
Kama ungeamua kutumia karama yako vibaya.
Sababu watu wananiamini sana.
Ndio.
Watu wananiamini mpaka leo. Hakuna mchungaji ambao Tanzania wamwamini kama Mzee Upako. Hakuna. Inawezekana pengine msione wanakuja kwa sababu ya location. Lakini Mzee Upako ningekuwa na kuko kule barabarani.
Ndio.
Siku moja alikuja hapa, viongozi wengi wanakuja hapa. Wanashangaa kama Mzee Upako wanafuata tu huku. Sasa basi kuna Mungu huku. Sasa wamekuja hata wewe.
Sawa sawa. Na tukukumbushe tu unayetazama kwamba Mzee wa Upako ameanza huduma takriban miaka 40 na zaidi iliyopita, na wengi unaowaona kwenye huduma sasa hivi amewahi kutoa ufafanuzi na imewahi kuelezwa vizuri kwamba wengi wametokea mikononi mwake, aidha amewafundisha ama wamemtazama kisha wakaamua kufuata njia anayopita. Kwa hiyo yupo muda mrefu na ni role model wa watumishi wengi. Sasa hivi karibuni, sijui kama umepata kuona mjadala huu Mzee wa Upako, tukiwa tunamaliza mahojiano yetu. Hivi karibuni kuliibuka mijadala kwamba serikali inapaswa kuendelea kutazama vyanzo vya mapato na kujipatia kodi. Sehemu mojawapo ikawa sehemu kama ya mjadala, watu wanazungumzia sadaka. Unazungumziaje sadaka kutozwa kodi? Zinastahili kutozwa kodi sadaka mnazopokea?
Nadhani hao wanaongea wanaropoka tu. Hakuna mahali serikali inachukua kodi kubwa kama makanisani. Hakuna mahala ambako serikali inachukua kodi kama makanisani.
Una maana gani?
Kwa ujumla serikali imesamehe kodi moja tu kwa makanisa. Forodha basi. Na wanaonufaika sio watu kama mimi Mzee Upako. Ni makanisa ambayo yanaubia na Ulaya huko. Yana wamishonari, sio yana misaada kutoka Ulaya. Yana mashule, sio yana mahospitali, ndio wananufaika na misamaha yao. Lakini Mzee Upako mimi sijasemewa kodi hata hii. Nalipa kodi zote, unajua unavyolipa wewe ndio nalipa mimi. Sina msamaha hata huu moja. Hapa Mzee Upako TV nalipa kwa kila mwaka milioni 32 kodi ya serikali. Ile loko nalipa milioni 6 kila mwaka na 400,000. Unaenda mpaka hapo. Kwenye umeme huo kanisani nakatwa vati kama kawaida. Hakuna msamaha wa serikali kwa kodi kanisani, kwa sababu kanisa ni kanisa na umeme, hakuna msamaha hata kidogo. Na chanzo cha mapato cha kanisa ni sadaka. Kwa njia isiyoeleweka, kwa mlango wa pembeni, serikali inachukua kodi kanisani. Kwa ni tafsiri tu ya mtaani kwamba kanisa lipe kodi. Kodi ipi ambayo tulipe? Mzee Upako nimeshika simu nimenunua mimi, nimelipa kodi. Nimekatwa vati. Kodi gani silipi?
Sawa sawa. Kwa hiyo ni Tafsiri yako ni kwamba ile sadaka inayotolewa pale, makato yake ya kodi ni kwenye matumizi mnayoyafanya.
Matumizi, mkinunua vitu vya kanisa mnalipa, mnakata kodi. Hapa tuna umeme sisi, tuna maji hapa kanisani. Nalipa bili ya maji kama kawaida. Na vati juu, kodi gani hatulipi? Atokee mtu aseme kuna kodi nyinyi hamlipi, ipi?
Sawa sawa. Naam. Mimi nakushukuru sana Mzee Upako kwa mazungumzo yetu ya leo. Najua mambo yalikuwa ni mengi ya kuzungumza.
Zaidi sana sana naisaidia serikali kuokoa mapato yake.
Ndio. Ndio.
Makesi mengi yanaishia makanisani. Makesi ya ndoa yaendi mahakamani, tunatatua sisi. Makesi mengi ya uhalifu yanaishia makanisani. Watu wanataka wauane, kuja kanisani na wasuluhisha, msiuane. Kwa unakuwa makaratasi ya serikali, kalamu za serikali.
Sawa sawa.
Sisi ndio vinara wa amani, miongoni mwa wadau wa amani na utulivu ni makanisa na misikiti.
Sawa sawa.
Sisi ndio tuna mchango kwa serikali. Inataka serikali yenyewe iwe inatugawia. Angalau nchi zingine kama Ujerumani, ruzuku wanapewa vyombo vya watu wa makanisa, ruzuku.
Sawa.
Hata serikali yenyewe hujajua, hata cheti cha serikali kile cha kuwa kanisa unalipa kodi 100,000 na kitu kila mwaka.
Kwa maana unalipia leseni.
Leseni mambo ya ndani. Unalipa leseni ya kuwa na kanisa.
Sawa. Mimi nakushukuru sana kwa maono, kwa mitazamo, ufafanuzi na maelezo ambayo umetupa leo kwenye kipindi chetu cha Black and White. Sijui kama kuna la mno la kumalizia, na hasa ukituambia kwamba unaona mwaka huu ulikuwa ni mwaka wa namna gani na mwaka ujao pengine utakuwa ni mwaka wa namna gani.
Sasa wasije wakasema pengine mzee Upako anauma na kupuliza. Mimi sio mnafiki. Mimi ninachosema ni kwamba kama Wakristo, kama Waislamu, tusiombee tu amani ya nchi, lakini tuongee maneno yanayoashiria amani ya nchi. Unaweza kuombea amani, ukaombea umoja, lakini ndani unatangaza ubaguzi. Wakristo wasiwaite Waislamu makafiri, sababu hapa kwetu tuna dini kuu mbili, Kristo na Waislamu.
Na Uislamu ndio.
Wenzetu kule Wahindi na Wachina wana zingine zingine, si mbili tu kubwa. Nyinyi wote ni shina la Ibrahim. Muasisi wa Ukristo ni Baba Ibrahim kwa kumzaa Isaki. Muasisi wa Uislamu ni Baba Ibrahim kwa kumzaa Ishmael. Tambueni nyinyi ni shina moja, ndugu.
Ndugu.
Lakini msingi sio sisi, sisi tumekaribishwa. Myahudi na Mwarabu ambao ndio wenye dini yao. Dini sio za kwetu sisi. Hizi dini za Ukristo, Uislamu ni dini ya Myahudi na ya Ibrahim. Hakuna mtume alikuwa Mwafrika wala mzungu. Mitume wote ni watoto wa Ibrahim. Muhammad, Yesu, Musa, Torati na Injili na Zaburi, watoto wa Ibrahim. Sisi tuliletewa tu. Sikiliza mheshimiwa, tuliletewa tu. Unaelewa mpaka hapo? Kitu ambacho hatuwezi kubadili. Dini, wewe unaenda kwa Muislamu leo nikaitwa Ali Haji Muhammad Mwantembe. Yule Mwaipopo mimi ni mdogo wangu. Tumbo moja. Baba yake na babangu mimi tumbo moja. Leo Muislamu, lakini hajaondoa undugu wetu. Huwezi kubadili, unaweza kubadili dini, lakini huwezi kubadili undugu na Uafrika wabadilika. Sisi ni Waafrika. Dini temporary. Muislamu asimuite Mkristo kafiri, na Mkristo asimuite Muislamu kafiri. Mtakuwa msaidii umoja na undugu wa nchi yetu. Tajaneni mtu wa dini nyingine, watu wa imani nyingine. Waambieni watoto wa Kikristo, msisali kama Waislamu, lakini ndugu zenu wapende. Mnawahitaji, wanawahitaji, maana nyinyi wote ni Wandegerea. Na ninyi wa Kiislamu msisali kama Wakristo wale, lakini ndugu zenu wote nyinyi ni Waha, wote nyinyi ni Watanzania. Mkifanya hivyo mtakuwa mnajenga Tanzania yenye umoja ya miaka 50 ijayo. Umoja tulionao leo ulijengwa miaka 60 iliyopita. Na sisi tuanze kujenga leo, tupande mbegu ya umoja leo ndani ya Tanzania itakayoota pengine miaka 30, 20 ijayo. Hiyo ndio kauli yangu ya Unasema kwenye kipindi chako kwamba naomba izingatiwe sana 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 kule. Alafu na mengine yote ambayo wataona yanafaa, kwa sababu hakuna sifa kubwa ya nchi yetu sisi sio dhahabu, sio mbuga za wanyama, ni kisiwa cha amani tulivu. Sasa hapo hakuna haki bila amani, pia hakuna haki bila wajibu. Bahati yako ningesema pumbavu.
Ninakushukuru sana. Asante sana.
Barikiwe mheshimiwa.
Asante sana.
Asante.
Naam, ni mtumishi wa Mungu Anthony Lusekelo tukizungumza naye kutoka hapa kwenye ofisi yake ndogo kanisani Riverside, na ametupa mawaidha ama ametupa maono yake kwa mwaka huu ulikuwaje na nini anatamani, na kila nikimsikiliza amesisitiza sana swala la amani, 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 amani na kuipenda nchi yetu. Tunakushukuru sana kwa kutazama Black and White kutokea hapa Riverside kwa mchungaji Anthony Lusekelo, na mimi ni Stanislaus Lambert. Hii ni Zamaradi TV, nyuma ya kamera yupo Kelvin pamoja na Ras.